My fellow Americans, my first and highest duty as president is to defend our great country.
Baada ya kukosolewa kwa kukaa kimya wakati maandamano yanazidi kuwa mabaya kufuatia kifo cha George Floyd mjini Minneapolis ambaye alikuwa anashikiliwa na polisi, Rais Trump amesema anachukua hatua mara moja kusitisha ghasia ili kudumisha usalama na amani katika miji ya Marekani.
Are willing to risk our lives to make that happen. But in a peaceful way is the way to do it.
That is why I am taking immediate presidential action to stop the violence and restore security and safety in America.
Ninakusanya rasilimali zote zilizopo katika serikali kuu, kiraia na kijeshi ili kusitisha ghasia na wizi wa ngawira, kukomesha uharibifu na kutiwa moto majengo na kulinda haki za Wamarekani wanaoheshimu sheria.
I am mobilizing all available federal resources, civilian and military, to stop the rioting and looting, to end the destruction and arson, and to all Americans were rightly sickened and revolted.
Alipokuwa analihutubia taifa kutoka bustani ya Rose Garden White House, polisi wa jeshi walianza kufyatulia mabomu ya kutoa machozi waandamanaji waliokuwa wakikusanyika kwa amani kwenye bustani ya Lafayette nje ya White House. Muda mchache baadaye ikafahamika kwamba Trump alitaka kupita katika eneo hilo kuelekea katika kanisa la kihistoria nje ya ikulu ili kupiga picha akiwa na Biblia, ndio maana waandamanaji waliondolewa. Kitendo hicho kimewastajabisha wengi na kukosolewa na wachambuzi, wanasiasa na wanaharakati. Na huko mjini Minneapolis hiyo jana Jumatatu, wakazi wa mji huo, wanaharakati na hata mkuu wa polisi walielekea mahala Floyd alifariki wiki moja iliyopita baada ya afisa wa zamani wa polisi Derek Chauvin kumwekea goti lake kwenye shingo kwa karibu dakika 8 ili waweze kutoa heshima zao. Kiongozi wa kutetea haki za kiraia Kasisi Kevin McHale alisafiri kutoka New York hadi Minneapolis kuhudhuria kumbukumbu hiyo jana akiwa pamoja na kakake Floyd, Terence.
I told you we had to fight for everything.
Nimekuambia tumepigania kila kitu. Tumepigana kwa miaka 400 sasa. Tumepigania kupata haki ya kupiga kura. Kwa hakika tumepigania kila kitu. Tumepigana, tumepigana. Sasa ni lini watasema, jamani, hamna haja tena ya kupigania haki zenu?
Matokeo ya uchunguzi wa mwili wa Floyd uliofanywa na daktari huru unaonyesha kwamba alifariki kutokana na kubanwa njia ya kupumua, kinyume na uchunguzi wa daktari wa serikali kwamba alifariki kutokana na matatizo mengine ya moyo.
Wale ambao tumekuja hapa
George Ndege maarufu kama Jojo kutoka Kenya anaishi Minneapolis ameiambia Sauti ya Amerika kwamba watu wa mji huo wanataka mabadiliko.
watu wanataka mabadiliko kamili kwenye idara za polisi, na kuna majadiliano yanaendelea baadhi ya vikundi vya weusi wale ambavyo kama sisi wa Afrika ambayo tunaishi hapa na wale ambao ni wenyeji wa hapa, yani African Americans, lakini mjadala sasa haujakuwa mkubwa. Nafikiri sasa hii shida tumeipata sasa hii ya mauaji ya George Floyd yatachangia sana ili kuanza kuwa na mjadala wa maana.
Akizungumzia juu ya jinsi wahamiaji kutoka Afrika ambao ni wengi katika mji huo wanavyokabiliana na maisha na polisi, Ndege anasema maisha yao ni sawa na yale wa Marekani weusi. Ghasia na wizi wa ngawira zimepungua kuanzia jana baada ya miji mingi kutangaza amri ya kutotoka nje, jambo ambalo ni nadra kuonekana hapa Marekani, pamoja na kupelekwa kwa walinzi wa usalama wa taifa katika baadhi ya miji mikubwa ya hapa nchini. Magavana wa baadhi ya majimbo wamepinga hatua ya Rais Trump kutaka kupeleka wanajeshi katika miji ya Marekani. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Springdale, Maryland.